Mtazamaji, viongozi wa kike chini ya muungano wa Kenya Kwanza basi walifanya mkutano katika eneo bunge la Malava, mkutano wa kuwarai wakazi wa hapo na vile vile Kakamega kwa ujumla kuchagua viongozi wa muungano huo katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa. Awali nilikuandalia taarifa hiyo. Wakiongozwa na mwakilishi wa kike katika kaunti ya Narok, Soipan Tuya, ameirai jamii ya Kabras kuhakikisha kwamba kinara wa Kenya Kwanza, naibu rais William Ruto, anatoa ushindi katika uchaguzi huu.
Kina mama wa Kakamega tunawapenda sana. Kuna mtu alikuwa ametudanganya akatuambia ati wamama wa Malava ati wameenda Azimio. William Ruto akatutuma akatuambia hebu endeni muangalie hapo. Alisema anajua nyinyi ni ngome ya Kenya Kwanza. Si namna hiyo? Na nimefurahi sana. Tunarudi na ripoti nzuri. Tunajua kina mama wa Malava hawapangwingwi.
Viongozi hao akiwemo mkewe seneta wa kaunti ya Kakamega Caroline Malala na mgombea mwenza wa seneta Malala Dr. Beatrice Inyangala, nao walitumia fursa hiyo kunadi sera zao, wakiahidi mabadiliko makubwa kwa kina mama wa jamii hii na Kakamega kwa ujumla.
Cleophas Malala ambaye ni incoming governor wetu mtarajiwa ametuonesha kama wamama heshima kubwa sana kwa kuchukua deputy governor wake kuwa mama, na si mama tu kutoka sehemu nyingine, kutoka hapa Malava. Wamama wa Malava mmefurahi? Mmefurahi kupata deputy governor kutoka hapa? Nione salamu za Auntie Betty. Ni jambo kubwa ambaye ametutendea kama wamama. Tumekuwa tukigandamizwa sana. Sijaona maendeleo yenye sisi kama wamama tumepata na tumeisikia.
Maneno ya ushuru, ile receipt mnakata itaenda chini. Alafu kuna pesa 300 million ameweka ya vyama. Na hata sahi si kuna pesa ya vyama kwa kaunti. Hiyo pesa mnaiona? Hiyo pesa mnaiona? Na wahakikishia kwamba nitasimama imara na kila mama pande zote sahi Malava penye huko, hiyo pesa utasikia harufu yake.
Millicent Kubai, West TV, kaunti ya Kakamega.